Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naam, kama kawaida tunaendelea na masomo yetu na elimu yetu nzuri inayotupitia hapa mtandaoni. Kama ni mgeni, subscribe na endelea kushare na kupata huduma hii. Naam, dawa hii unavyoiona mbele yetu, kama imeandika hapo mbele, imeandika dawa ya nguvu za kiume, kunywa kwa supu au unaweza ukanywa kwa maji ya moto. Basi dawa hii unaitumia kunywa kwa supu au kwa maji ya moto. Kwa wale wanaume ambao mjiwezi, dawa hii unaitumia ndani ya siku 7, mambo yako yatakuwa vizuri, haina masharti yoyote, haivunji kwamba usinywe pombe wala usifanye nini, lakini yenyewe inatumika kwa ajili ya maji moto au uji au kwenye supu kuweka kama wewe ni mwanaume. Hii iko tayari kama unavyoiangalia, ndio hii hapa nimewaletea mbele yetu ili uweze kuiona, niweze kukwambia namna gani inafanya kazi. Dawa hii ni mchanganyiko. Kuna mti mmoja unaitwa mlungulungu, kuna mti ambao kuna chumvi inaitwa nyalaja, kuna mti ambao ni mkuyu huko humu, na kuna mti ambao unaitwa rufyambo huko humu ndani. Na katika utengenezaji wake kama nilivyoeleza hapo, hivyo vitu vinapatikana. Ni kishapatikana vitu hivyo unavichanganya pamoja, alafu unatafuta mti mmoja ambao unaitwa mzungupori, unauweka humu ndani. Pia unatafuta na mti mmoja unaitwa mvuanza, unachanganya humu ndani. Kuna mti ambao nimeitaja hapo, ukishachanganya vizuri, basi dawa hiyo unaitengeneza, unaisaga vizuri pamoja, basi unatengeneza dawa imekamilika, unaweza ukaitumia katika matumizi ambayo nimeyaeleza hapo. Hiyo ndio dawa yetu ya nguvu za kiume kwa wale wanaume. Basi ukihitaji kutumiwa unaweza ukatumiwa, ukihitaji kwa ushauri wowote basi unaweza ukashauriwa namna gani ukaitumia au namna gani inaweza ikakusaidia. Tunatoa tiba asili na dawa mbalimbali mlio mikoani, sehemu mbalimbali, basi unaweza kuwasiliana namba zetu za simu 07 45 38 28 90. Hizo ndio namba za DR. SHARiFU. Kama ni mgeni, endelea kusubscribe na kushare, endelea kupata masomo na faida nyingi tunazotoa hapa mtandaoni. Mwenyezi Mungu awabariki. Wa bila tawfiki, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Pia tunatoa dawa za kisukari, pressure. Kama una tatizo la kisukari, vidonda vya tumbo, pressure, typhoid, amoeba, malaria isiyoisha, malaria imekuwa inakusumbua sana, pressure yako ya kupanda sana, kwani mtu unahangaika, basi pressure inatibiwa kwa kitu kidogo sana. Pia sukari inatibiwa kwa kitu kidogo sana. Wabirai watalai. Kama kweli unasumbuliwa na pressure, unasumbuliwa na kisukari na umehangaika sana, pressure naitibu ndani ya siku 5 imeisha. Nenda kapime kama hata umenipa shilingi ngapi. Kama isipoisha pressure yako na kurudishia hela yako hapo hapo, kulingana kwamba sukari inatibu ndani ya siku 5. Nenda ukapime sukari yako itakuwa imeisha. Na utaalamu maalum na njia maalum nayo kuelekeza dawa na kupatia, unaweka kwenye maji, shaka la maji kwenye dumu, basi maji yale utaanza kunywa kwa wakati wowote, utakunywa ndani ya siku 5. Yakiisha nenda kapima sukari yako itakuwa imeisha, pressure itakuwa imeisha, kila kitu inafuta sana. Hiyo ni uwezo ambao Mwenyezi Mungu amenijalia. Basi ukihitaji huduma hiyo, basi nione ukapata msaada, usisumbuke na pressure wala magonjwa hayo au UTI au magonjwa ya zinaa. Tatizo lolote ulilonalo, basi kwa Mwenyezi Mungu, basi nimekupa faida, nimekupa elimu, na pia naendelea kufanya utafiti wangu ambao naujua mimi kama mimi, na nikifanikisha kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na nyewe mniombelee dua. Kuna ugonjwa hatari unaosumbua katika dunia, basi naendelea kufanya utafiti. Kama Mwenyezi Mungu atanijalia, basi nitakuja kuleta nusura kwa watu wengine. Naomba dua. Mimi naendelea na utafiti wangu na mambo yangu. Mwenyezi Mungu awabariki. Wa bila tawfiki. Salamu alaykum wa rahmatullahi taala barakatuh. Inshallah.